Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kila mwanadamu anapenda kuona kwamba anabarikiwa na kufanikiwa katika maisha yake hapa duniani, katika biashara zake na shughuli zake na mambo yake mbalimbali. Lakini ziko sababu nyingi ambazo sisi kama wanadamu tunajiwekea katika kufanya mambo yetu na kuona kwamba sababu hii itanipelekea mimi mambo yangu kuwa mazuri. Katika sababu kubwa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika mambo yako. Lakini katika sababu nyingine ya kimsingi ni ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiombea dua, nayo ni kuamka mapema. Baadhi ya watu wanapenda mambo yao yawe mazuri, lakini ni wavivu. Mtu mpaka saa 4 mpaka saa 5 bado amelala, huku wenzako wanaendelea na shughuli zao. Wewe utakapoamka, kile unachokitarajia si kwamba watu wamekaa na kusubiri wewe. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, barik li ummati, wabariki umati wangu, fi bukuriha, katika kuwahi kwao, kuamka kwao mapema. Ndugu zangu katika iman, hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliiomba kwa Mola wake ili mimi na wewe tubarikiwe katika mambo yetu kwa kuamka kwetu mapema. Tujitahidi pamoja na bidii yetu tunaofanya katika kazi na elimu zetu tulizonazo na mambo mbalimbali, lakini tujitahidi kuamka mapema ili tuweze kuipata dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam na iwe sababu ya kubarikiwa katika maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.